Yo, inakuwaje timu ya watu wangu wa nguvu? Naitwa Shax tena. Karibu sana ndani ya Brand Africa Media, lakini pia tuko na kaka JTV nyuma ya kamera. Inakuwaje shehe?
Ishakuwa mwanangu, tunamshukuru alhamdulillah, maisha yanazidi kusonga mbele, tunavimba, tunatamba.
Design ya leo ya moto kweli.
East Africa One, East Africa One, East Africa One.
Eh. Juu chini, juu chini. Mambo ya bolo baseball kama ya nani?
Wapi mkono kama hiyo inaweza kuwa hapa. Hii ni level nyingine tofauti mwanangu, hii ni level tofauti. Ukisema hivyo kama Mashpula nasikia atakuvaa vibaya sana. Sisi sio watu wa kushonewa mapasia.
Eh.
Sisi ni watu tunatamba kivyetu, tunavimba.
Eh.
Sisi ni watu wenye tunaitwa nini, kizazi cha mdala kiuno, kama kawa kama dawa shehe.
Kizazi cha mdala kiuno. Sasa shehe, labda kuanza tu leo tumempoteza mwanamuziki mashuhuri sana hapa nchini Kenya, mtoto wa kike Betty Bayo.
Yes. Yes. Yes, yes.
Sijui wewe kama ulikuwa unamfahamu kwanza from a personal level ama unaweza ukamuombolezaje?
Kwanza naweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu aiweke roho yake pale pema peponi. Ni mwanamuziki ambao sisi tulimfahamu, tulisikia wimbo zake za Injili zilibariki roho ya watu. Alikuwa ni dada ambao kwa wale walikaa naye karibu walisema wema wake na walipendezwa. Walisema ukiona Betty amekosana na mtu, jua huyu mtu ndo mbaya. Sijawahi kusikia maneno mazito kumuhusu kama wasanii wengine ambao wanaimba wimbo za Injili. Alipenda kazi yake, alipenda huduma, alipenda mwito ambao alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni kuambia watoto wake, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, ni kuwaambia kwamba poleni sana kwa kumpoteza Betty Bayo. Mchanga inameza watu wa nguvu sana, na ndio maana ukitembea kwenye mchanga, tembea ukiogopa Allah siku zote, piga dua na uambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisamehe dhambi zangu. Zidi kusema kwamba astaghfirullah, astaghfirullah, kwa sababu tunakosea kwa kusema, tunakosea kwa kuona, tunakosea kwa kuwaza, tumejaa dhambi mingi sana. Beba kitu kama tasbih ama sema kwa roho yako astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisamehe. Betty Bayo, na wewe leo hii ukiulizwa, wewe sio wa maana sana kubaki, lakini Mungu amekupa nafasi nyingine ili utubu, ili uweke vitu zikuwe sawa. Ametangulia mbele ya haki. It's unfortunate kwa miaka yake ametangulia mbele ya haki, lakini tunasema Mwenyezi Mungu amunyepesi, yani aifanye rahisi nafsi yake, na kama kuna kosa alikosea, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Akifika mbele za haki, hiyo ni njia sisi wote tunapita. Amemaliza safari yake, ametangulia, kila laheri. Sisi pia tubadilishe mwenendo zetu, kwa sababu hiyo ndo njia ye.
Ndio njia yetu.
Na tunasema kila siku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiyo pumzi unavuruta, tunasema Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Yeah. Safi. Shehe, nataka sasa tuzungumze kwa sababu nataka tuzungumzie masuala ambayo yamekuwa yanafanyika kule Bongo. Juzi tuliona wasanii ni kama Watanzania wamegeuka wasanii wao, wameamua kuwapiga vita sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia sio wanahabari, sio comedians, sio mafans tu, wanapost videos wakiwatukana wasanii wao vibaya sana. Sijui kama haya maandamano ambayo yamefanyika Bongo yameathiri vipi tasnia ya muziki kule Bongo kwa maoni yako?
Unajua, niliambia na nataka niambie na nipee Wakenya onyo, kwa sababu itafika wakati ambapo watabaki hapa katikati wana regret, wanajuta. Ukiona Watanzania wanapigana, chukua jembe lima. Kuna jambo ambao Watanzania waliwachiwa na marehemu hayati Mzee Julius Nyerere
Mwalimu.
Mwalimu, ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa taifa ya muungano wa Tanzania. Aliwawachia jambo ambalo inaitwa undugu. Kwenye Afrika Mashariki hakuna jambo kama hiyo. Tanzania peke yake ndiyo iko na undugu. Na ndio maana siku zote ukiingia Tanzania haujui Mchaga, haumjui kabila tofauti. Unasikia tu huyu ni Mmakonda, huyu ni Mchaga, huyu ni mnini. Hamna. Hizi tabia ambazo zimekuwa zikifanyika juzi ni tabia ambao Wakenya wa tabia mbaya wameifanya, wachache wadogo wameiga, ambao tunasema ya kwamba siku zote unaweza kuiga tabia mtoto wa jirani, lakini unapojitafuta unajipata, unajua kwamba nilikosea, Lakini nimerekebisha na naenda mbele. Taifa ya Tanzania walijua kwa kuiga tabia zenu chafu ambazo hamwezi kukaa kwa nyumba ya mtu yote. Wakajipiga msasa, wakajiuliza mvua ilianza kutunyeshea wapi? Mvua ilianza kutunyeshea pale fulani. Tuliiga tabia mbaya za mandugu zetu majirani ambao wameshindwa kukaa na amani kwa boma yao. Na nikarudia nikaambia mandugu zangu wa Tanzania, siku yoyote mtoto wa jirani ana tabia mbaya, anataka kupea abandike hiyo tabia mbaya, ndo mkue mko the same, ndo isikuwe ni ya kwamba hao ndo wako na tabia mbaya peke yake. Leo hii Watanzania wamejitafuta, wamejipata, wamejua maandamano sio suluhisho. Maandamano yanaleta kifo na majeraha. Yule dada ambaye alikuwa anapiga pipipi mingi, leo hii tumeona anaitwa adui wa taifa, sio dada wa taifa. Kanunuliwa G-Wagon na wadhamini ambao wamekuwa wakileta machafuko Tanzania, baada ya kufanya kazi na wadhamini wenye wameleta machafuko, kwa sababu wanatumika na wadhamini ambao tuwajui, wanamtumia kuchafua nchi ya Tanzania. Wamemnunulia G-Wagon, amebeba maua, amefurahia. Unabeba maua, umenunua G-Wagon, watoto wenyewe wako hospitalini, watoto wenyewe wanachajiwa kwenye koti, wako mahakamani na wengine wako mchangani. Wewe unanunuliwa G-Wagon. Majirani ambao wameleta shida wako hapa, wanaongea, wanacheka, kwa sababu wanajua tayari wameonesha mmeiga tabia zao, mko the same nao. Lakini Watanzania, kuna spirit ya Julius Nyerere ambao ni mwanzilishi, imeamuka Tanzania. Wamejua taifa yao ni kubwa na kuna undugu, wanaenda kukua na maridhiano, na maridhiano ambayo inaenda kukua ni kuunganisha Watanzania wote kwa pamoja, kuketi chini. Very soon mtabaki na hii tabia yenu hapa Kenya peke yake. Pale Uganda mmejaribu kufanya hiyo tabia, mmeambiwa hii nchi msilete upuzi, mimi sio raia kama nyinyi, mimi kama rais nimekuwa mwanajeshi. Tabia zenu chafu msilete wapi? Msilete huku. Mnakosea Wakenya, mnakosea watoto wabao wenye mmeharibika hapa, mmekosea. Kwa sababu gani? Leo hii taifa ya Tanzania wafungie msiende, na ila hali kuna walimu wetu ambao wanafundisha pale, kuna watu ambao wanafanya IT, kuna riski ya watu ambao wanafanya kazi Tanzania wengi sana ambao ni Wakenya. Kuna watu wanatafuta riziki hapa Uganda, wanafanya kwenye mahoteli kama mamaneja, wanafanya kwenye makampuni kubwa kubwa. Nyinyi na tabia zenu, nyinyi watoto wadogo ambao mnalala kwa kiti za mama zenu mkijipiga punyeto, mnaharibu riziki ya watu ambao wanafanya, kwa sababu wanajumuisha Wakenya wote wana tabia mbaya kama nyinyi. Tanzania wanaenda kuwa na maridhiano, watajua mwenye amekosea ni huyu jirani ambao watoto wake wana tabia mbaya. Ikifika mkifungiwa mlango huko, mmeharibia watu riziki ambao wanatengeneza huko. Bado mjaenda, mmeenda kuharibu tena riziki ya wengine wanatengeneza wapi? Uganda. Uganda leo hii inachukua vitu kutoka Kenya hapa, trade inafanyika vizuri, magari zinafanya, matrela zinatoka kutoka Mombasa mpaka Kampala mpaka Arua boda, zikienda kumwaga mzigo kutoka kwenye poti ya Mombasa. Magari zikiteremka hivi chini, hapa katikati hapa kuna makahaba wanauza mwili, wanakula hela. Kuna watu wanauza kwa barabara, wanakula hela ya madereva. Kuna trade ambazo zinafanyika, uchumi ya nchi inapanda juu. Mkienda muharibu waseme ya kwamba basi hatudili na Kenya, tunadili na Tanzania. Nani anafaidika? Watanzania wanafaidika. Ninyi na tabia yenu mbaya mnabaki hapa mkikuwa wajinga wapumbavu. This has to stop, kwa sababu hii ni ya muda tu. Watanzania wanaungana kwa pamoja, wanashirikiana, wanaenda kwa kitu
Shehe, mama pia alizungumza hivyo akasema anataka kuwa na mazungumzo, lakini watu wanauliza anataka kuzungumza na nani wakati watu ambao ni upinzani halisi ya Tanzania wako jela, amewafunga mwenyewe, anataka kuzungumza na nani?
Maridhiano ya taifa sio ya wanasiasa tu, ni maridhiano mpaka ya wananchi wa Tanzania. Inafaa ujue, unapata hiyo point?
Lakini na hao waliofungwa ni wananchi eh?
Wananchi wa taifa ya Tanzania wanapata maridhiano, watakuwa na maridhiano, sio wanasiasa. Na kama kuna wanasiasa ambao wanahisi ya kwamba wanataka kuweka maridhiano, kwa maana maridhiano ndio way forward. Leo hii Tunaweza kosana, lakini lazima tuketi chini tuongee. Tujue tulianzia wapi kama taifa, tumekosea wapi kama mimi na wewe. Tutafute shida, tusuluhishe. Ndio maana nimekupea warning wewe kama nyinyi kama Wakenya. Kama mliindulge kwa maneno ya Watanzania, watakaa kama mandugu wataongea. Mandugu wa nyumba moja wakipigana, chukua jembe lima mdogo wangu. Mandugu wa nyumba wakipigana, wewe kama jirani chukua jembe lima, itakukosti.
Lima.
Watanzania very soon watasikiliza wasanii wao na muziki zao. Watanzania very soon watajua kwamba tulikosea pahali, tunarekebisha. Mtabaki hapa. Unapatia pointi? Na ningependa kusema hivi, na nimpongeze Mama Samia Suluhu. Chenye umefanya tunaona kama taifa tunafurahia. Umejua kura imeisha. Ni wakati wa kuunganisha nchi. Kuunganisha nchi kupitia maridhiano. Kuongea. Kufikia wale ambao wamehisi ya kwamba hawajatosheleka. Kuwaambia tunafanya nini kupeleka taifa yetu mbele. Alafu msijifanye ni kama hii kitu ni kama imekuwa kubwa sana. Hapa 2007 hii nchi ilikuwa ni jambo ambalo haijaifanyika dunia mzima. Umwagikaji wa damu ilitoka. Watu walichomwa kwa makanisa, watu walichinjwa hadharani, lakini watu walikaa chini wakaongea na taifa ikasonga mbele. Rwanda hapa watu walikufa milioni 1. Leo hii hawataki kusikia maneno kuhusu vita. Unapatia pointi? Yale ambayo yamefanyika Tanzania, lazima kukuwe na maridhiano. Na maridhiano wameanza wao wenyewe kwa wenyewe. Wacha sisi wenyewe tuleta watu kutoka Kofi Annan wakakuja, Mheshimiwa Kikwete akakuja, hii nchi ilikuwa imechomeka, watu wamechomeka kwa makanisa, watu wamemwaga damu kwa barabara. Kukakuwa na maridhiano inaitwa handshake. Wakasema tumekoseana kama mandugu, lakini tunaweza keti tuongee. Vita sio suluhisho. Makosa ilianzia wapi na itaishia wapi? Na kama haya ndio ilileta makosa, tuweke serikali ya pamoja. Sasa Tanzania hapa shida ni nyinyi ndio mmeleta, mtajulikana nyinyi ndio maadui, mtabaki hapa.